Habari za wakati huu, karibu sana katika kipindi chetu cha Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limeingia mkataba wa udhamini wa vifaa vya michezo kwa ajili ya timu za taifa na kampuni ya usambazaji wa vifaa hivyo ijulikanayo kwa jina la Romario Sports 2010. Ahmed Abdallah anakuja na undani wa taarifa.
Zikiwa zimesalia wiki 3 kabla ya kuanza kwa michuano ya AFCON 2019, Shirikisho la Soka Tanzania TFF limefanikiwa kuingia mkataba huo utakaozihusisha timu zote za taifa kuanzia za vijana mpaka wakubwa.
Hiki ni kitendo ambacho tulikuwa tunakisubiri muda mrefu baada ya kuwa na mazungumzo na baadhi ya makampuni mbalimbali na kufanya utafiti na kufuata taratibu zote, hatimaye tumefikia kusaini mkataba na ndugu zetu hawa wa Romario Sports 2010 Limited ya Dar es Salaam, ambao ni agent wa All Sport kwa Tanzania hapa. Mkataba wetu kama mlivyoelezwa utatupatia jezi za timu za taifa, timu zetu zote za taifa ambazo tutazipata ni bure, lakini pia tutakuwa na asilimia fulani ya mauzo ya jezi za replica ambazo zitakuwa zinauzwa. Hili nipende kuliweka wazi kwamba tayari sisi logo yetu ya TFF tumeshaisajili BRELA, na kwa kipindi hiki ambaye tumeingia naye mkataba, yeye na sisi ndio tutakuwa tunaimiliki ile logo kwa kubandikwa kwenye jezi zetu. Kwa hiyo jezi hiyo leo hatutaionyesha hapa kwa sababu kuna tukio maalum la kuzindua jezi hii ambayo atalifanya mwenyekiti wa kuhamasisha timu ya taifa, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Makonda, kwa tarehe ambayo mtatangaziwa karibuni kabla timu haijaondoka kwenda Misri.
Katika hatua nyingine, rais wa TFF Wallace Karia akatangaza kiama kwa uwezi wa nembo wanaodurufu jezi za timu ya taifa.
Zile jezi ambazo zinauzwa mitaani sasa hivi tutashirikiana na taasisi mbalimbali za serikali, BRELA, Fair Competition pamoja na Wizara ya Mambo ya Ndani. Nadhani mmeshasikia nyuma huko Mheshimiwa Waziri alishalizungumzia kuhakikisha kwamba heshima ya ile logo na kutengeneza tu jezi. Mtu atengeneze fulana yake, aandike Tanzania, shauri yake. Anaandika Tanzania, anaweka logo ya TFF, imefika mwisho. Hili tunalofanya hapa ni kwa ajili ya timu zetu za taifa tu. Nashukuru sana waandishi wa habari na naomba Watanzania wote watuunge mkono kuweza kununua jezi za timu za taifa ambazo zitakuwa zimepitishwa rasmi, sio zile ambazo ziko mtaani ambazo baada ya muda tutazichukulia hatua kwa ambao wataendelea kuziuza.
Kwa upande wa wadhamini ambao ni mawakala wa kampuni ya vifaa ya All Sports kupitia kwa mkurugenzi wake Minhal Dewji, wamesema mafanikio ya Stars ndiyo chachu ya kupata udhamini huo na wao wameahidi kuleta vifaa vyenye ubora.
Lazima nimshukuru President wa TFF kutupa hiyo opportunity kufanya kazi na TFF kwa ajili ya timu ya taifa, kwa sababu mwito ulikuwepo kutoka kwenye serikali kwamba timu yetu ya taifa lazima ianze kufanya vizuri, na sisi huu ndio mchango wetu kufanya kwamba timu yetu ya taifa ivae jezi maarufu zenye design specifically zilizotengenezwa kwa ajili ya timu ya taifa, na pamoja na hapo tunahakikisha kwamba wapate vitu vya quality ya juu, na tunataka kwamba replica ziuzwe officially ili TFF ianze kutengeneza hela kutoka kwenye replica, sio zamani kwamba jezi zinauzwa TFF haifaidiki, timu ya taifa haifaidiki.
Wito umetolewa kwa mashabiki wa soka kujitokeza kwa wingi katika mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports kati ya Azam FC dhidi ya Lipuli FC ambao utapigwa kesho kwenye uwanja wa Ilulu mkoani Lindi. Wito huo umetolewa na Rais wa Shirikisho la Soka Tanzania Wallace Karia wakati akizungumzia maandalizi kuelekea mchezo huo wa fainali.
Matayarisho yote yameenda vizuri na hivi ninavyoongea wahusika wote wanaohusika na mchezo huo watakuwa wako Lindi. Tunashukuru pia kwa hamasa iliyoko Lindi, lakini pia tunashukuru na serikali ya mkoa wa Lindi, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mkurugenzi na wananchi wote kwa kuweza kusapoti kupokea mashindano haya na kufikia yale malengo ambayo tulikuwa tunahitaji. Hii ni fainali ambayo itazikusanyisha timu ya Lipuli pamoja na Azam. Ni mara ya kwanza timu hizi zinacheza kule. Nawaomba wananchi wa Lindi na maeneo ya jirani wajitokeze kwa wingi kwenye mchezo ule Ambao utakuwa ni wa kihistoria, lakini pia utatupatia mwakilishi ambaye atawakilisha nchi kwenye mashindano ya shirikisho.
Ni Wallace Karia huyo, rais wa TFF. Aidha pia TFF imetangaza rasmi taratibu za mechi hiyo, huku makocha timu zote mbili wakielezea matarajio yao pamoja na maandalizi yao kiufundi zaidi. Undani wa taarifa hiyo na John Kasembe.
Ni mapema katika ukumbi wa CVU Hoteli, chama cha mpira kimekutana na waandishi wa habari kuweza kutoa ratiba rasmi kuelekea mechi ya kesho dhidi ya Lipuli na Azam FC katika fainali la kombe la Azam Cup.
Kesho utaanza saa 9 kamili. Kwa hiyo kick off time ni saa 9 kamili, na kama zilivyo taratibu za michezo zinavyoongoza katika mchezo wa fainali, timu hizo zitakapokwenda sare patakuwa na dakika za nyongeza 30, na baada ya dakika 30 itakwenda katika hatua ya mikwaju ya penalty. Mwisho wa siku lazima bingwa apatikane.
Kukutana na timu ambayo kiukweli imewekeza kwenye mpira, timu ambayo ina wachezaji ambao wamepevuka. Kwa hiyo sisi tunauchukulia umuhimu sana nafasi hii. Kwa kwetu sisi niweze kusema kwamba ni nafasi nzuri kwa timu kama ya Lipuli kwa msimu wa pili kupanda Premier baada ya mwaka jana na kuweza kucheza fainali kwetu sisi ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo tumekuja kujua tunakuja kukutana na timu ngumu, lakini pamoja na ugumu wa timu ambayo tunakutana nayo tumejipanga tuhakikishe tunapata matokeo katika mchezo wa kesho.
Nikizungumzia mchezo wetu wa kesho, Lipuli timu nzuri, kwa sababu timu ukiona imefika fainali sio timu ya kuibeza. Hata ukiangalia kwenye msimamo wa ligi timu ya Lipuli iko kwenye nafasi ya 5 kama sikosei, na sisi tuko kwenye nafasi ya 3. Kwa hiyo hizi timu zinakaribiana, ingawa Azam iko juu, kwa sababu Azam iko juu kiuchumi, kiuzoefu, aina ya wachezaji walionao ni kitu ambacho kinawabeba kwenye nafasi ya juu katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo ni matumaini yangu kabisa kwamba mimi nilivyo na benchi langu la ufundi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akituamsha salama, tutakuja kukionyesha kile ambacho sisi tumekipanga, na yeye ndio muamuzi wa kutoa nafasi ni nani achukue kikombe hicho.
Mchezo huo unaorushwa moja kwa moja kupitia channel ya Azam Sports 2. Hapa ni naye msimamizi mwandamizi wa tukio hili katika uwanja wa Ilulu, naye atatuelezea maandalizi yanavyoendelea.
Maandalizi mpaka sasa hivi yanaendelea vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefika Lindi salama tangu jana, na kama unavyoona sasa hivi timu iko hapa ikiendelea na matayarisho kwa ajili ya kufanya setup kwa ajili ya matangazo ya moja kwa moja ya fainali hii ya kombe la shirikisho la Azam. Na kwa Mtanzania ambaye anaendelea kufuatilia kila siku kwamba Azam TV huwa hatukosei katika kile ambacho tunakiandaa na kuhakikisha kwamba unapata kile kilicho bora zaidi na kukamilisha ile burudani kwa wote.
Kuelekea fainali hiyo, crew zima ya Azam TV ipo katika uwanja wa Ilulu kuendelea kuwahabarisha wananchi kwa matukio yote yanayoendelea hadi kukamilika kwa fainali hii. Kutoka hapa, mimi ni John Kasembe wa Azam Sports.
Na kuelekea fainali hiyo, timu ya Azam FC imetoa msaada wa fedha na chakula katika kituo cha kulea watu wenye ulemavu cha Resibula kilichopo manispaa ya Lindi. John Kasembe anarejea tena na undani wa taarifa.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Mabingwa hao wa kandanda Afrika Mashariki na Kati, Azam FC, wametoa msaada huo kama sehemu ya kutoa kwa jamii, hususan watu wenye mahitaji maalum, huku pia ikiwa ni sehemu ya kutafuta heri kuelekea katika mchezo wake dhidi ya Lipuli ambao utatoa tiketi ya kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika msimu ujao.
Kwanza mimi namshukuru Mungu kwa kuweza kuiona siku ya leo na kufika katika kituo, kwa sababu hizi ni baraka. Tunaenda kucheza mechi muhimu, mechi tunahitaji kwa sababu hatujashiriki muda mrefu mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tumeona tuje kutoa sadaka ili tuweze kupata baraka.
Wakipokea msaada huo wa vyakula na pesa kwa kituo hicho, wameomba kutatuliwa tatizo la uchakavu wa makazi yao.
Sisi ujio wa Azam FC, yani tumefurahi tena, tumefurahi, tumepokea vizuri na tulikuwa tujaamini kwamba kweli watafika, kwa sababu sio watu wengi ambao wanaonesha matukio kama haya. Wito wangu, naomba kama vijana wa Azam wameweza kufanya hivi, naomba na watu wengine hata timu zingine, na nafikiri kwamba mwaka huu Huku kwetu tumebarikiwa kwamba timu ya Namungo FC imepanda daraja, basi nafikiri kwamba timu zote ambazo zitakazokuwa zinakuja huku ziige kama mfano wenu nyinyi Azam.
Mimi maombi yangu hii matairi matatu.
Mimi nina tatizo, anisaidie wheelchair ya ulemavu ili nisaidie.
Changamoto za kituo hiki, kwanza nyumba yetu hii ni ya zamani sana, ilikujengwa miaka ya 60, sasa hivi ni chakavu. Ukiangalia kila kuta zinapasuka, bati mbovu zinavuja, ikifuku tunapata shida.
Timu ya Azam FC inatarajia kukutana na timu ya Lipuli kwenye mchezo wake wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports hapo kesho. Kutoka Lindi, mimi ni John Kasembe wa Azam Sports.
Nao wadau wa soka mkoani Manyara wametoa hisia zao juu ya fainali hiyo wakati wakizungumza na mwandishi wetu Helen Kawiche kutokea mkoani humo.
Naona itakuwa ni mechi ya ushindani sana na italeta burudani kubwa sana kwa Tanzania kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, Azam yuko ligi kuu muda mrefu, ni timu kongwe ligi kuu, na Lipuli wamepanda daraja hivi karibuni, watataka kuonyesha Watanzania kwamba hakupanda daraja kwa bahati mbaya. Lakini pia Azam FC wataka kuonyesha kwamba wao ni wakongwe katika mpira, hawatakubali kufungwa na timu ambayo imepanda ligi kuu juzi juzi.
Azam ina wachezaji wazuri, ina professional player na ina mikakati mizuri yani. Hata ukiangalia hata uwanja wao na wachezaji sana wanavyowalea tofauti na Lipuli.
Itakuwa ni game ngumu kwa sababu ni fainali. Fainali zote zinakuwaga ngumu. Kwa upande wangu mimi nampa asilimia kama 70 Azam katika kupata ushindi katika mechi hii.
Ni hapo kesho Azam FC dhidi ya Lipuli FC, fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Karibu tuendelee na yale tulio nayo. Makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga Fredrick Mwakalebela yeye amewatoa hofu mashabiki na wapenzi wa vigogo hao wa kandanda nchini juu ya usajili wa nyota kutoka APR ya Rwanda Issa Bigirimana. Awali kulikuwa na taarifa kuwa Bigirimana bado ana mkataba na klabu yake APR, hivyo Yanga walinasa saini yake bila kufuata taratibu.
Kubwa kwa vyombo vya habari kwa ajili ya kuweza kutoa habari, na tulitegemea vyombo vya habari vya Tanzania kuwa kwenye upande wa Tanzania, lakini unakuta kwamba vyombo vya habari vilivyo vingi vinakuwa viko upande mwingine na havijapata statement rasmi ya kutoka klabu ya Yanga. Tunapokuwa tunafanya usajili, lazima unaangalia mambo mawili makubwa. Lazima uangalie mkataba wa mchezaji unakwisha lini, na unaangalia mkataba wa mchezaji, je, uko active au uko inactive, na unaangalia unakwisha lini. Na FIFA inatambua kabisa katika sheria zake na kanuni, unaweza ukazungumza na mchezaji miezi 6 kabla na ukaweka mkataba wa awali na ukafanikiwa. Mchezaji kama huyu ambaye tunayemzungumza alikuja na wakala na tukaangalia vigezo vyote hivyo na tukaona kwamba tufuate taratibu ambazo zinastahili za FIFA. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba taratibu zimefuatwa, na kama wanavyosema wenzetu wa Rwanda kwa vyombo, kupitia vyombo vya habari kwamba Yanga wanaweza wakafanya mazungumzo na sisi. Kwa hiyo sisi kwetu wenyewe ndio watuambie kwamba tatizo liko wapi. Kama kuna tatizo tulitatue, lakini kwa sisi jinsi tulivyoona tumeona kwamba mchezaji hana matatizo. Kama kuna matatizo yatazungumzika, lakini kwa upande wetu sisi tumefuata taratibu hizo za contract inakwisha lini, na contract actually inakwisha mwisho wa mwezi wa 6, kwa maana ya mwezi ujao atakuwa na mechi moja ya ngao ya hisani. Baada ya mechi ya ngao ya hisani anakuwa ni mchezaji huru, hana mkataba. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi tumekiangalia. Kwa hiyo kama ana mkataba mwingine hatukuona, lakini sisi tunachokifahamu ndio hicho. Kwa hiyo nafikiri washabiki wapenzi wa Yanga na Watanzania kwa ujumla kwamba usajili wa mchezaji huyu tuliufanya vizuri kwa umakini wa hali ya juu, kwa sababu tuna watu sahihi wa kufanya hili jambo. Lakini kama kuna hitilafu, nafikiri ni hitilafu zitakuwa ni za kawaida ambazo zinaweza zikawekwa mezani na zikatatulika.
Issa Bila shaka msimu ujao wa mashindano ataonekana katika uzi wa kijani na manjano. Timu inayoshiriki ligi daraja la kwanza Tanzania Bara, Arusha United, zamani ikifahamika kama JKT Oljoro, imerasimishwa rasmi kwa mkoa wa Mwanza, wilaya ya Misungwi, na sasa itajulikana ikiitwa kwamba ni Gwambina Football Club. Huyu hapa meneja wa timu hiyo Jumanne Ahmed akizungumzia mpango wa kuzindua jina na kikosi chake sambamba na uwanja huo wa Misungwi.
Timu hii sasa hivi inaitwa Gwambina Football Club, imeshatoka Arusha, iko wilaya ya Misungwi, mkoa wa Mwanza. Kule imeshaenda kwa mmiliki mwingine, mkuu wa mkoa wa Manyara Alexander Mnyeti, ndo kaipeleka timu nyumbani kule. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi umiliki wa timu uko kule na uongozi wote umebadilishwa kwa kule. Nafikiri mimi ndio nimetoka na mwalimu ndo tumeenda kule. Program ni kuhakikisha tunasajili vizuri ili Mwenyezi Mungu akipenda msimu utakaofuata basi tupate nafasi ya kwenda ligi kuu.
Na kila kitu kinaenda vizuri mkijipanga na usajili pia.
Kila kitu kinakwenda vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akipenda tarehe 21 mwezi wa 6 ninazindua uwanja wetu wa Misungwi, na nafikiri muda sio mrefu nitakupeni majibu tunacheza na timu gani kubwa hapa nchini.
Nahodha wa timu Samatta na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Mbwana Ali Samatta amesema kikosi chake cha timu Samatta kimefanya mazoezi hii leo na wanasema wapo tayari kwa mchezo dhidi ya timu Kiba Jumapili hii. Mchezo wa timu Kiba na timu Samatta utachezwa kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam na utaonyeshwa mbashara kupitia Azam Sports 2.
Hakuna mkakati mwingine zaidi ya kupata ushindi tu, si ndo mkakati wetu jinsi ulivyo. Na tuna uhakika kwa kikosi ambacho nakiona hapa niko nacho na wengine ambao watakuja kesho, nafikiri ushindi ni lazima, uhakika kabisa. Mimi kama mwanamichezo nafahamu ni nini cha kuangalia katika timu. Nimechanganya lika la watu ambao ni matured kabisa na vijana damu changa ili kuweza kupata ushindi. Na nafikiri katika kila timu lazima kitu hicho kiwepo ili kuweza kutengeneza combination nzuri ya kupata ushindi. Hawawezi kuja kumuona Samatta mpya, ni yule yule mnyama mkali kabisa kuja kuangamiza kikosi cha timu Kiba. Mimi nafikiri kama jinsi kampeni inavyosema kwamba nifuate kwa ajili ya jamii, si ndio? Na ningewaomba Watanzania waje kutusupport, waje kutuangalia, waje ku have fun, wa enjoy siku hiyo na then kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Unaweza kuwa una enjoy lakini pia unawasaidia wengine kwa wakati huo huo mmoja. Kwa waje. Nawaambia mashabiki wangu kwamba timu Kiba amekufa, lazima afungwe siku ya Jumapili.
Wakati huo huo, Mbwana Samatta amesema yupo tayari kuchukua nafasi ya Romelu Lukaku katika kikosi cha Manchester United endapo atapata ofa ya kujiunga na timu hiyo. Samatta alikuwa akijibu swali la mshike mshike viwanjani kama yupo tayari kujiunga na Man United kuchukua nafasi ya Lukaku ambaye amekosa nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha kocha Ole Gunnar Solskjaer.
Kwa sasa hivi siwezi kusema sana sababu ni kitu ambacho tayari kiko katika process, nasubiria kitakapokuwa tayari na wakati utakapofika nitaweza kukizungumza. Lakini sijioni tena Genk, na muomba Mwenyezi Mungu liweze kutimia. Ila nikishindwa still bado nina mkataba na Genk. Mimi ni mpenzi wa ligi kuu ya England, Premier League. So namuomba Mwenyezi Mungu iwe hivyo pia.
Wakati huu Manchester United Lukaku hana nafasi pale, unaweza ukavaa viatu vyake.
Kwa nini nishindwe? Naweza kuvaa. Siwezi, labda mafanikio yanaweza kuwa sio kama niliyopata Genk, lakini naweza kuvaa hivyo na viatu na naweza nikacheza vile vile kwa sababu ni mpira ni ule ule, naweza nikaucheza. Na tayari nimeshakuwa Ulaya, kwa hiyo najua ni nini ambacho kinatakiwa ukifanya ukiwa katika ligi za Ulaya. Itakuwa ni klabu kubwa, pressure itaongezeka maradufu, lakini nadhani naweza kuzoea pia. Kwa hiyo inawezekana ikawa ngumu kuadapt, but mwisho nitazoea.
Bwana Samatta huyo nahodha wa Taifa Stars akizungumza kuelekea usajili mpya ambao wanatamani kujiunga na ligi kuu soka ya England EPL. Fainali ya michuano ya Ramadhan Cup inafanyika usiku huu kuanzia saa 4 kamili kwenye uwanja wa JMK Park uliopo Kidongo Chekundu, ukizikutanisha timu za Dar Athletics na ATN Morogoro. Mashabiki pia wataweza kujionea mchezo huo kupitia chaneli namba 105 ya Azam Sports HD iliyopo ndani ya kisimbuzi cha Azam TV. Michuano hii ya Ramadhan Cup imejizolea umaarufu mkubwa kila wakati wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na inafanyika kwa misimu kadhaa sasa. Mashabiki wa timu ya Biashara United leo mkoani Mara huko wamejitokeza katika mapokezi ya timu hiyo wakati ikiwasili mkoani humo ikitokea Mbeya ilipocheza mchezo wake wa mwisho ligi kuu soka ya Tanzania Bara na kufanikiwa kusalia katika ligi kuu msimu ujao. Mwanamichezo wetu Augustine Mgende ana taarifa zaidi.
Kubaki kwa Ligi Kuu Tanzania Bara, mashabiki na wapenzi wa timu ya Biashara United Mara leo wameonyesha furaha yao kwa kujitokeza kuwapokea mashujaa hao na kuzunguka katika maeneo mbalimbali ya manispaa ya Musoma.
Wachezaji nawashukuru kwa nafasi ya pekee kwa sababu nyinyi mmekuwa mkipitia vipindi vigumu. Sisi tunajua kwamba Biashara United Mara ni timu ya wananchi wa Mara, wamiliki wake ni wana Mara, tukiwakilishwa na viongozi wetu mbalimbali.
Awali mwenyekiti wa timu ya Biashara United Mara Selemani Mataso na kocha mkuu wa timu hiyo Amri Saidi wakawashukuru wana Mara kwa sapoti kubwa walioonyesha msimu uliopita.
Na hii ndio inatusababisha tufanye kazi kubwa sana usiku na mchana kuhakikisha timu yetu inabaki ligi kuu.
Toka nimefika Musoma, nyinyi ndio mliokuwa mkiniongoza, kwa sababu ushirikiano mlionipa mpaka kufikia hapa ni ushirikiano mkubwa sana. Ila kubwa la msingi, mwisho wa ligi hii ndio mwanzo wa ligi inayofuata.
Mashabiki nao hawakuwa nyuma kuelezea furaha yao na kusema kwa sasa wamepata uzoefu katika Ligi Kuu Tanzania Bara.
Sisi kama wanajeshi wa mpakani, majeshi yarudi nyuma mpaka kiama. Tunajipanga kuwania ubingwa na tunatangaza kiama kwa timu zote Tanzania, hakuna atakayetoka uwanja wa Mara.
Na tuwatangaza atakayekuja hapa Musoma wajiandae. Kifo ni kile kile alichokufa mwenzao na mwingine na mwingine, ndivyo itakavyokuwa mpaka kufikia kwa hatua kwamba sisi tunabeba ubingwa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Swala la kumkumbuka Mwenyezi Mungu katika jambo lolote nalo likafanywa.
Ligi kuu imetusaidia mpaka na kutuvusha, na hatimaye tuko salama. Tunaomba uwe pamoja nasi, ukaendelee kutupatia umoja huu.
Timu ya Biashara United Mara ilifanikiwa kubaki Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kufikisha alama 45 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika msimu wa mwaka 2018-2019. Augustine Mgendi, Azam Sports, Mara.
Nikushukuru sana kwa muda wote umeungana nasi hapa katika Mshikemshike Viwanjani. Jina langu ni Fatma Abdullah Chikawe, mtakie usiku mwema.